Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maliasili na Utalii Khamis Kigwangalla ametaja mambo mawili ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa bajeti ya wizara yake kupitishwa na bunge kiulaini, tofauti na vuta ni kuvute iliyojitokeza katika bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Akizungumza na MCL Digital katika viwanja vya bunge, amesema ziara yake ya pori kwa pori ilisaidia kutatua changamoto zilizopo katika wizara hiyo. Pia ametaja mambo hayo kuwa ni utatuzi wa migogoro kati ya wananchi na maeneo yaliyohifadhiwa na mahusiano mazuri na viongozi wenzake.
Siri ya mafanikio, naweza kwanza namshukuru Mungu kwa kweli. Bajeti yetu mwaka huu na hata mwaka jana zilipita kwa urahisi kiasi fulani kuliko historia ya wizara hii. Na naweza kusema sababu kubwa imekuwa ni approach ya changamoto ambazo zipo katika wizara. Mimi nilivyoteuliwa tu kuwa waziri kwenye wizara hii, kwa kiasi kikubwa sana niliangalia changamoto kubwa za hii wizara. Mojawapo ni migogoro kati ya wananchi na maeneo yaliyohifadhiwa, mifugo kuingia kwenye maeneo ya hifadhi, wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi ama hifadhi kuzidisha mipaka maeneo yake. Kwa hivyo kwa muda wote huu nikizunguka kufanya ziara zangu za pori kwa pori, nilikuwa natatua changamoto hizo. Yaani sehemu ambapo kuna shida natatua. Na nilikuwa najitahidi kuwa shirikishi sana. Nilikuwa nahakikisha wabunge wanashiriki kwenye ziara zangu, nilikuwa nahakikisha madiwani wanashiriki, viongozi wa vyama vya siasa wanashiriki, viongozi wa dini. Kwa hivyo mgogoro mmoja baada ya mwingine nilikuwa naifanyia kazi na itatua. Kwa hivyo leo hii hapa kila mbunge anakuwa rafiki kwangu kwa sababu nimefika kwenye eneo lake, nimetatua changamoto iliyopo katika eneo lake. Kwa hivyo anaona kusimama hapa anaona aibu. Ndio maana unaona hata wachangiaji walikuwa na wote wanapongeza tu, hakuna mchangiaji ambaye anapiga mawe. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini pia sababu nyingine, kwenye namna unavyohusiana na wenzako hapa bungeni. Unajua ukiwa kiongozi unapaswa kujifunza kujishusha, kwa sababu wewe tayari umeshanyanyuliwa, ushakuwa na cheo. Sasa ukijiweka juu kule na wenyewe watabaki huku chini wenzako. Sasa hapa wabunge wote sisi tuko sawa tu vyeo, lakini mwingine anateuliwa kuwa waziri, mwingine atakuwa mwenyekiti wa kamati, unakuwa kiongozi miongoni mwa equals, miongoni mwa watu ambao uko nao sawa. Kwa hivyo ukiwa unanyanyua mabega sana hivi, wanakuchukia na wanakaa mbali, na mwisho wa siku wataamua na wenyewe kukushughulikia kwa kutumia mamlaka, kwa sababu ukiwa ndani ya bunge waziri unakuwa chini ya wabunge kikawaida, kiitifaki. Ukiwa ndani ya bunge waziri uko chini ya mamlaka ya wabunge. Kwa hivyo wanaweza wakakushughulikia kadri wanavyoona inafaa. Kwa hivyo ukiwa waziri pia unatakiwa ujifunze unyenyekevu. Uwe na unyenyekevu sana, uzungumze vizuri na wenzako, uhusiane vizuri na wenzako, uwe msikivu. Na katika kusikiliza wanachosema wenzako utajifunza vitu, utajifunza changamoto zilizopo, utaweza kuzifanyia kazi na kufuatilia mpaka mwisho wake. Unamaliza moja baada ya nyingine, mwisho wa siku wanakupenda. Kwa hivyo mimi nimepata hiyo bahati kwamba nimejifunza unyenyekevu siku nyingi sana, kwa sababu mimi sio kiongozi wa leo. Nafikiri ulisikia hata mbunge mmoja anazungumza pale. Mimi nimekuwa kiongozi toka Daruso huko, toka sekondari mimi nimekuwa head prefect, O level, high school, nimekuwa kwenye siasa za umoja wa vijana, nimepita bungeni kama mbunge, kama mwenyekiti wa kamati. Kwa hivyo utamaduni wa kuwa kiongozi ninaufahamu vizuri. Kwa hivyo najua namna ya kuishi na watu ambao unawaongoza ama unaongoza nao sambamba katika level moja.
Pia amesema changamoto ambazo zilikuwa zikimnyima usingizi tangu alipoteuliwa kuongoza wizara hiyo mwaka 2017 ni mgogoro wa Loliondo na uwindaji wa kikatili ambao huwa na rushwa nyingi na kukosekana kwa uwazi.
Mgogoro wa Loliondo, Loliondo Gate, nafikiri unaifahamu ile sakata la Loliondo. Na hilo ndo nilianza nalo. Ziara yangu ya kwanza kama waziri nilifanya Loliondo. Na unaona saizi pametulia kule. Uone NGOs, uone wanaharakati wakipambana, uone nyumba maboma yakichomwa moto, uone ng'ombe wakipigwa risasi. Nimepatuliza, pametulia, naelewana vizuri na wananchi wa Loliondo na wananchi wa Ngorongoro wote kwa ujumla. Na kama nilivyosema pale mwanzoni, ni kujishusha kuwa chini ya wananchi, kuwasikiliza, kuwaelewa wana shida gani, shida haswa iko wapi, mahitaji yao yako wapi, unayatafutia suluhu, unaya address, Unayapatia ufumbuzi, unashangaa mgogoro umeisha. Ni kuwa kwenye level moja na watu, kuelewana nao, kwa sababu wale ni wananchi, wanatumia akili kama ulivyo wewe, na sio kutumia maguvu tu kwamba kwa sababu wewe ni waziri unazungukwa na ulinzi, una askari, unaweza ukatoa agizo lolote, basi kila utakachokiona unagonga msumari kwa sababu tu wewe una nyundo. Hapana. Kwa hivyo ni kuwa na ule unyenyekevu, kujishusha chini kidogo. Kwa hivyo hiyo nimelimaliza. Ndio maana hujaona mtu amezungumza kuhusu Loliondo, kuhusu imebaki Ngorongoro, wanazungumzia mazingira. Hawazungumzii wananchi kunyanyaswa, hawazungumzii wananchi kudhulumiwa mali zao ama kupigwa ama vipi. Wanazungumzia zaidi magugu maji, ambazo ni changamoto sasa global, ni changamoto za kwenye nchi kwamba tuna magugu maji lazima tupambane nayo kuyaondoa, ambazo ni changamoto za kisayansi na tunaendelea na mikakati ya kisayansi ya kuyashughulikia. Hilo lilikuwa moja, lakini lingine ni lile ambalo nimelisema pale kwa kirefu la uwindaji wa kitalii. Kulikuwa kuna shida kubwa sana ya uwindaji wa kitalii, na kumbuka hata mpaka Mheshimiwa Rais akaona aniwekee ulinzi kutokana na jinsi ambavyo kulikuwa kuna migogoro kwenye sekta ya uwindaji. Kulikuwa kuna semwa kuna rushwa nyingi, hakuna uwazi. Mawaziri walikuwa wanasemwa kwamba walikuwa wanashirikiana na wanafanya biashara ya chini ya meza na hao wenye vitalu. Miaka yote imekuwaga hivyo, lakini mimi nilipoingia nikasema nabadilisha mfumo, naweka mfumo wa kugawa vitalu kwa njia ya mnada, nikafuta vibali vilivyokuwepo, lakini pia nikazungumza nao, nikawaeleza sababu kwa nini nafuta, tukasogeza muda kidogo mpaka 2020. Sasa hivi tumeunda mfumo mpya wa kugawa vitalu na kufikia Juni 10 mwaka huu mnada wa kwanza unafanyika, na sekta imetulia, wadau wana furaha, hawalalamiki tena na wananisifia. Hata ukitaka nikurushie clip akizungumza sehemu mbalimbali kusifia waziri wa sasa utaona. Kwa hivyo mwanzoni ilikuwa ni mgogoro mkali mpaka rais akaamua kunipa na ulinzi, mpaka akanizuia kusafiri usiku na vitu kama hivyo, lakini leo unaona niko huru na furaha na wasaidia, lakini pia sikutani nao mimi. Yaani mimi principle yangu mojawapo ili kuondokana na migogoro, mimi sikutani na wafanyabiashara. Hiyo nao ni katika kitu ambacho nadhani kimenisaidia. Mimi sikaikai vikao, sijui bar, sijui hoteli, mko Kempinski ama mko Hyatt, sijui mko Serena, nazungumza na wafanyabiashara. Mimi sifanyi hivyo. Kama kuna changamoto waandike, walete ofisini kwa njia za kawaida. Nikiona ni changamoto kubwa, ninaitisha kikao, anakuja, niko mimi, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi wote. Tunakaa, tunasikiliza, tunachambua, tunapata suluhu, tunasonga mbele. Hivyo hivyo. Kwa hiyo migogoro yote na hawa wafanyabiashara tunaitatua kwenye vikao na sio kikao cha mimi na mfanyabiashara mmoja. Kwa hivyo mimi sina rafiki kwenye sekta na sina adui kwenye sekta, ila nina changamoto ambazo ziko mbele yangu kama waziri, ninapambana kuzipatia ufumbuzi. Kwa hivyo ninakwenda moja baada ya nyingine na hicho kimenisaidia sana. Kwa mambo makubwa ambayo yalikuwa yananisumbua ni hayo. Labda niseme lile la kuingiza mifugo na faini, hili nao limekuwa kwa kweli linatukosesha usingizi, na nilianza mchakato wa kubadilisha sheria. Bahati mbaya kukatokea mtafaruku kati ya wizara yetu na wizara ya mifugo, tukaamua kuisitisha. Kimsingi tulikuwa tunabadilisha zile tozo mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa ameingiza kwenye mifugo kwenye hifadhi. Ilivyo sasa hivi, mpaka sheria ilivyo sasa hivi ni kwamba ukiingiza kwenye national park, kwenye hifadhi ya taifa kama Serengeti ama Ruaha ama Mikumi, unatozwa faini ambayo iko kati ya shilingi 0 mpaka shilingi 100,000. Kwa hivyo ile inarahisisha utekelezaji wake, hakuna kwenda mahakamani. Lakini ukiingiza mifugo hiyo hiyo ukaingiza kwenye game reserve, yani kwenye pori la akiba kama Selous, kama Uwanda, mapori haya ya akiba, ukiingiza humo hautozwi faini, unapelekwa mahakamani. Kwa hiyo which means mifugo kwanza inakamatwa, ikishakamatwa inapelekwa mahakamani, kesi inaenda mahakamani. Kule mahakamani hakimu ndo ataamua utozwe faini ya kiasi gani, ikiwemo kutaifisha mifugo. Kwa hivyo mifugo ikitaifishwa inakuwa ni mgogoro mkubwa sana kati ya wafugaji na sekta ya maliasili, lakini kumbe mifugo imetaifishwa na serikali. Kwa hivyo nilichokuwa nakifanya sasa ni kuleta mapendekezo ya kufanya sheria hii ambayo inazuia kwenye pori la akiba kutoza faini ya papo kwa papo ibadilishwe ifanane na ile sheria ya kwenye National Park ambayo kuna faini ya papo kwa papo ambayo yenyewe inarahisisha utekelezaji wake, inaondoa rushwa na inaondoa mlolongo mrefu wa mifugo kushikiliwa na wahifadhi ambao sio wataalamu wa kutunza mifugo.
hii ya kawaida.
Aidha, mambo ambayo wizara hiyo inapendekeza kuyafanya katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019-2020 ni kufungua utalii wa fukwe, utalii wa meli, utalii wa mikutano na utamaduni.
Makubwa ambayo tunaenda kuyatekeleza kwanza ni kukamilisha uchambuzi yakinifu wa mradi wa kufungua utalii wa fukwe, kufungua utalii wa meli, kufungua utalii wa mikutano, kufungua utalii wa utamaduni. Huu ni mradi mmoja, ni mradi mkubwa katika wizara yetu na actually unaweza kuwa ni mradi mkubwa katika historia ya nchi yetu kufanyika katika sekta ya maliasili na utalii. Hii tutaanza sasa uchambuzi, kufanya upembuzi yakinifu, kukamilisha nyaraka za mradi, kuandika, kupeleka miradi kwa donors kwa ajili ya kupata mikopo kwa benki ama kupata misaada ili tuweze kutekeleza. Lakini pia tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza baadhi ya miundombinu sisi wenyewe kwa pesa zetu za ndani. Kwa hivyo hili ni jambo moja kubwa ambalo linakuja na bajeti hii. Lakini jambo lingine kubwa ni kuendelea kutanua mfumo wa kielektroniki ambao nimeutaja katika hotuba yangu wa MNRT portal. Huko tumeutekeleza nusu, sasa tunaenda ku scale up kwenda kwenye maeneo mengine zaidi. Kwa hivyo tunaenda kutanua wigo zaidi ili tufike maeneo yote. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa katika utekelezaji wa bajeti inayokuja. Jambo lingine ni kukamilisha mchakato wa jeshi usu na ulinzi na uhifadhi wa wanyamapori kwa ujumla wake, ikiwemo kuweka beacon za mipaka, kuimarisha kikosi kazi dhidi ya kikosi dhidi ya ujangili, kuimarisha kikosi kazi cha taifa dhidi ya ujangili. Yote hii mambo ya ulinzi na uhifadhi wa wanyamapori, hii ni katika mambo makubwa katika wizara yetu. Jambo la nne ni kuongeza jitihada za kutangaza vivutio vya utalii hapa nchini, ikiwa sambamba na kutumia mitandao ya kijamii effectively zaidi, kwa tija zaidi, kutumia watu mashuhuri kwa tija zaidi, kutumia watu mashuhuri kutoka nje ya nchi, kufanya roadshow, ziara zile za kutangaza vivutio vya utalii kwenye majiji mbalimbali duniani huko kwenye masoko ambayo tunaya target. Na jambo la mwisho ni kwenda kutanua wigo wa vivutio, kuongeza idadi ya vivutio ambapo tunafungua sakiti mpya. Kama umeona leo nimetangaza hapo, Mheshimiwa Rais ameidhinisha na ametoa kwenye tangazo la serikali kwamba tutakuwa na national parks mpya. Ameziunganisha lile lililokuwa pori la akiba la Burigi, la Biharamulo na Kimisi, imekuwa hifadhi moja ya taifa ambayo itajulikana sasa kwa jina la Burigi Chato National Park. Lakini pia Ibanda ameibadilisha jina, imekuwa Ibanda Kyerwa. Lakini pia Rumanyika ameibadilisha jina, badala ya kuwa tu Rumanyika Orugundu, sasa inakwenda kuwa Rumanyika Karagwe. Kwa hivyo tumepata hifadhi mpya tatu za taifa ambazo sasa tutakwenda sasa kuzifanyia kazi ya kujenga miundombinu, kuhakikisha tunapata mahoteli. Tayari tuna hoteli moja ya utalii ambayo itajengwa pale, lakini pia kuvutia zaidi wawekezaji ili kufungua hiyo sakiti mpya ya utalii, lakini pia kufungua sakiti ya kusini kupitia mradi wetu wa Rigro.
Subscribe MCL Digital.